Wa sisi tunaosema we are somebody, hatutaki watoto wale shuleni tena kwa sababu nyepesi tu, sijui tunahisi kwamba ukichanga kile chakula, lakini utaratibu ni kwamba kuna kamati ya shule, halafu inaundwa kamati ya wazazi wanaoshughulika na mambo hayo ya chakula, wanachangisha wenyewe, wanasimamia wenyewe na kuhakikisha chakula kinaliwa wapi, watoto wale. Na ninyi hamjui. Mimi bahati nzuri kazi hii nayo, mimi ni mwalimu. Wakati mwingine katoto kanaumwa, mnafikiri kanaumwa kabisa, na kacheki, baadaye unauliza ulikula lini? Akamwambia toka nilipokula jana saa 10. Saa 10, yaani mtu ana time chakula kinaliwa saa 10, saa 11 ndio cha jioni, ndio cha mchana. Mtoto anaamka asubuhi hajanywa chai, anakuja shuleni. Baadaye kanaumwa, mnakapa chai ya walimu ile, kanakunywa. Kakinywa ndani ya dakika moja mbili kamepona tayari. Kwa wakati mwingine utasema watoto wanafeli, sio kwamba amefeli, unamfundisha wakati ana njaa. Ni muhimu mno kwa watoto wadogo. Mimi naelekeza watendaji wa kata, nyie na wamudu, watendaji wa mitaa, nyie na wamudu, mlikuwa mmepewa deadline ambayo hamjaitekeleza. Kwa kweli inapofika tarehe 1 mwezi wa 9, kabla ile shughuli ya mwenge, kila shule iwe imeandaa na imeanza kutekeleza mpango, hasa kwenye shule za msingi, watoto wale shuleni. Na jambo hilo watendaji simamieni. Mkurugenzi, naomba watendaji wasimamie, kwa naelekeza kwako. This is not an option. Hata kwa baraza hili nafikiri mlishapitisha. Hata kama mlipitisha, kwa nini isitekelezwe? Lakini na sisi wanasiasa, madiwani, wenye viti wa mitaa, tuhamasishe. Kikubwa, kama inadhaniwa kwamba kuna ubadhirifu, tutumie njia nzuri zaidi ambazo ni zinaonyesha transparency, uwazi wa ukusanyaji wa chakula na utumiaji wa chakula. Afisa elimu msingi, naomba ufuatilie hilo. Mimi nina interest na wewe. Sasa mzee wangu, tusigombane. Watoto wale wapi? Shuleni. Sasa kama kuna mtendaji wa kata wa kijiji atakuwa amekushinda kabisa, mlete kwetu. Afisa tarafa kutokea kwenye ofisi yangu, nitakutaka upange ratiba kabisa ya kukagua inapofika tarehe 1 uwe na idadi ya shule ambazo wanakula na ambazo hawali. Kwa nini?
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.